Hautapiki kwenye gari?
Eh. Mama ni Ntandara.
Mama ni Ntandara wa demu.
Bene, sasa yule niachie mimi.
Ya. Nakuachia utamweza yule.
Bene mimi namweza ule.
Maji marefu yale.
Wewe bene mimi si unajua leseni yangu inaendesha magari makubwa kama yale.
Unaona, twende tumwai, twende tumwai.
Ah, twende. Mimi naruka naye.
Nenda.
Ule dada, nisubiri kwanza hapo. Kujimosoa leo. We dada.
Ila 100,000 yote mimi nishaitumia yote kwa ajili ya kusuka na imeisha yote.
Wewe dada, kwa nini nini?
Kwani 100,000 kitu gani si nishaitumia imeisha? Kata simu, kuna mtu nataka nimsikilize mara moja.
Za leo.
Safi, hali vipi?
Poa. Bene samahani.
Samahani, unataka kusemaje?
Bene tulia kwanza, mbona ukugoma? Dada. Mimi hapa bene nimekuangalia, yani nimefaa kuchanganyikiwa hapa bene. Nimekuelewa moja hiyo. Yani ninavyokupenda, yani mimi hapa yani hata sielewi jinsi hata kufanya.
Umenielewa?
Nimekuelewa ndio.
Sasa ngoja mimi nikwambie wewe, mimi sihitaji watoto.
Ehe. Yaani mimi hapo unaoniona. Yaani pointi yangu kubwa nikitafuta mtu kama ulivyokuwa wewe hapo, usiotaka watoto.
Mbona unielewi nilivyomaanisha mimi? Mimi nimekuambia hivi sitaki mtoto.
Kwani wewe mimi uniamini kama mimi sitaki mtoto? Yaani hapa sasa hivi kupanga tu, yaani kuangalia bana tunafanyaje ili tusipate watoto, we tutumie kama kipandikizi, tutumie sijui sindano, sijui tutumie kitu gani majira fresh tu, unaona? Yaani mimi mwenyewe ndo nimekwambia hivyo hivyo, mimi mwenyewe sitaki watoto.
Inavyoonyesha ngumu sana kuelewa. Mbona unielewi? Nimekwambia mimi sitaki watoto.
Bana wewe ngoja kwanza nikwambie. Yaani mimi hapo unaoniona, yaani pointi yangu kubwa nikitafuta mtu kama ulivyokuwa wewe hapo, usiotaka watoto. Kwani wewe mimi uniamini kama mimi sitaki mtoto? Sasa ngoja kwanza nimwite Duma mnyama ule pa ili akuhakikishie kwamba mimi hapa kweli sitaki watoto hao, we kulea kazi.
Haya, sawa.
Duma mnyama.
Yo!
Inakuwaje mwanangu?
Ye baba.
Njoo.
Nije?
Njoo mwanangu.
Imeisha hiyo.
Wewe utakubali kwa sababu mimi nikikwambia unaona kama nakudanganya. Bora uingie kwanza hapa mwanangu.
Kimeeleweka?
Mwanangu kila kitu fresh.
Fresh. Sasa mbona umenigandisha muda mrefu?
Bwana nimekugandisha bene hapa, si kuna kipengele fulani tunashindwa kuelewana.
Kipengele gani tena?
Huyu hapa mimi wewe si unajua huko nimekataa mimba ngapi, sijui 70 zile.
Hilo linaeleweka. Ya mwisho umekataa juzi na nditi hapo.
Ndio nimekuta. Alo mimi hapo ni umakulea. Sasa huyu hapa nimemwambia kwamba mimi mwenyewe sitaki watoto, maana yeye anasema yeye hataki watoto.
Yaani nilichomaanishia huyu kwamba mimi hapa sihitaji watoto, yaani kwamba huyu mimi ni mtoto kwangu, sio type yangu.
Kumbe hapo mmeshindwa kuelewana wewe jirani.
Wapi tena?
Mmeshindwa kuelewana, mmepishana lugha. Yeye hawataki watoto, sio watoto kwamba wa kuzaa. Wewe ni mtoto kwake, huyu ni mkubwa, yeye anataka wakubwa wenzake.
Sasa hiyo sio tatizo, mimi mbona naruka naye tu huyu?
Mababu wale wenye mipesa wale masponsa, wewe ndio uta unazo.
Ndio uta benezi natafutwa.
Zinatafutwa, yeye anataka ziwepo, katafute hela ndo mtafute.
Mimi naruka naye tu huyo, mimi wewe mwenyewe.
Umeelewa? Huyo wewe umwezi, wewe uone kama Ntandara huu.
Sema bene kwa sababu ya Ntandara huu hapo wewe.
Wewe leseni hizo hauna, ulinidanganya nayo huyo wewe sister.
Mimi nishakwambia sitaki
Kwaheri bwana. Huyo hakuwezi yani.